Mtazamaji wa Zungiza Channel, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Mazingira Forum. Katika kipindi hiki cha leo tutazungumzia masuala yanayoathiri, mambo yanayoathiri uwepo wa uoto katika uso wa dunia. Kama tulivyokwisha zungumza katika kipindi kiliyopita, nini maana ya uoto au vegetations. Sasa tutaangalia mambo gani ambayo kwa namna moja au nyingine yanaathiri uwepo wa uoto katika uso wa dunia. Na mambo haya yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna yale ambayo yanasababishwa na binadamu mwenyewe, human factors, na yale mambo ya asili, natural factors. Mfano wa human factors, mambo yanasababishwa na binadamu, inaweza kuwa shughuli mbalimbali za kibinadamu kama vile ujenzi, kwenye kilimo pale kuchoma moto nini ile eneo kwa ajili ya kuandaa eneo kufanya kilimo, na mambo yale ya asili huweza kuwa labda ni tetemeko la ardhi, mlipuko wa volcano, mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, ukame wa muda mrefu. Kwa hiyo naomba uungane nami katika makala hii mwanzo mwisho. Mwalimu Zungiza. Mambo yanayoathiri uwepo wa uoto katika uso wa dunia au katika mazingira tunayoishi. Mambo haya huweza kugawanywa katika namna mbili. Kuna ile namna ya kwanza kabisa ni human factors, yani sababu za kibinadamu, na zile sababu za kiasili. Sababu za kibinadamu hizi hutokana na shughuli ambazo binadamu hufanya katika mazingira yake anayoishi, ambapo kwa namna moja ama nyingine huathiri uwepo wa uoto katika mazingira. Miongoni mwa mambo hayo ni shughuli za kilimo. Shughuli za kilimo kwa namna moja ama nyingine huathiri uwepo wa uoto katika mazingira, kwani shughuli za kilimo watu wengi hufanya uchomaji wa moto majani. Watu wengi husafisha maeneo yao kwa kuchoma moto majani. Lengo la kuchoma moto majani ni kuhakikisha kwamba eneo linakuwa wazi ili wao waweze kufanya shughuli za kilimo. Hali kadhalika pia ukataji wa miti. Pengine mtu amepata eneo lina miti mingi, msitu, kwa itamlazimu kukata miti kwa ajili ya kusafisha eneo ili afanye shughuli za kilimo. Kwa utakuta shughuli kama hizi kwa namna moja ama nyingine huathiri uwepo wa uoto katika mazingira na katika uso wa dunia. Hali kadhalika shughuli za ujenzi. Shughuli za ujenzi, shughuli hizi hujumuisha ujenzi wa nyumba, barabara, reli na miundombinu mingineyo ya mawasiliano. Ili kukamilisha na kufanikisha ujenzi wa miundombinu hii, yapaswa kusafisha eneo kwa ajili ya kurahisisha ujenzi wa vitu vyote hivyo vilivyotajwa hapo. Hivyo huathiri uwepo wa uoto katika mazingira. Shughuli nyingine yaweza kuwa ni uchomaji mkaa na ukataji wa kuni. Hizi ni shughuli ambazo hufanyika kwa kiasi kikubwa na watu wengi, hivyo kwa namna moja ama nyingine huathiri uwepo wa uoto. Hali kadhalika huweza kupelekea hali ya uwepo wa ujangwa, aidha ni semi desert, nusu jangwa au jangwa, kwani watu huhitaji kuni kwa ajili ya kupikia Na pia watu huchoma mkaa kwa ajili ya kupikia. Hivyo shughuli hizi zifanyikapo kwa wingi, basi huathiri uwepo wa uoto katika mazingira. Sababu nyingine ni sababu za kiasili. Hizi ni sababu ambazo hazitokani na jitihada za binadamu, hujumuisha mlipuko wa volkeno. Volkeno inapolipuka, ule uji mzito, lava, ujiuji ule huangukia majani au miti, hivyo huathiri ukuaji, ile hali ya ukuaji na ustawi wa mimea hiyo, aidha hiyo ni majani au miti. Yote hii ni katika jamii ya uoto. Na kwa upande mwingine, tetemeko la ardhi. Tetemeko la ardhi pia huathiri uwepo wa uoto. Pindi tetemeko la ardhi linapotokea, basi ardhi huwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, mitikisiko ile, mipasuko na nini, basi huathiri ukuaji wa uoto sehemu husika. Hali kadhalika hata na pia na mazao. Mazao kama haya unayoona mtazamaji, huweza kuathiriwa na tetemeko la ardhi au hata mlipuko wa volkeno. Ukame wa muda mrefu pia nao kwa namna moja ama nyingine huathiri uwepo wa uoto katika mazingira. Sehemu ambayo na mabadiliko ya hali ya hewa pia huathiri uoto.
Ukame wa muda mrefu
Asante kwa kuwa nami katika makala haya yanayoelezea kuhusiana na mambo ambayo yanayoathiri uwepo wa uoto katika uso wa dunia, katika ardhi, na nini kifanyike nafikiri na nini kifanyike, bila shaka yameelezwa katika makala hayo. Kikubwa tu ni sisi kuyafanyia kazi ili kuweka vizuri, kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa katika hali ya usawa. Shughuli za kibinadamu zifanyike, lakini na pia tuzingatie swala zima la uwepo wa uoto. Naomba tuonane katika vipindi vingine vinavyofuata. Mwalimu Zungiza.